Habari, naitwa Dr. Jimmy, nasaidia watu kama wewe kuweza kuondokana na changamoto za kiafya. Leo kuna kitu ambacho nipende kushare na wewe, tumekuwa tukikutana nacho. Unakuta mtu unampima hospitalini au anapimwa hospitalini, lakini changamoto haionekani, na huyu mtu anaumwa kabisa, yani kwamba akirudi nyumbani anaugulia maumivu makali, lakini tukipima hospitalini kwa vipimo vyote na ametembelea hospitali tofauti tofauti na changamoto haionekani. Sasa hivi vitu huenda vinaongozwa kwa roho chafu na mengine ni magonjwa ambayo pia hatuwezi kuyafahamu kwa macho au kuyaona kwa macho na kwa vifaa na mitambo ambayo ipo. Sasa kuna njia namna ya kuondokana na hizi changamoto. Njia ambayo nitaelezea leo ni njia moja. Njia ambayo nitaelezea leo ni kutoa kafara. Kutoa kafara. Nadhani nilivyoelezea kutoa kafara, wengi imeshtuka kwamba kafara inakuwaje. Sasa kwa mimi ninavyoelewa kafara, naomba nielezee hapa. Kafara ni kwamba tunavyoongelea kafara, kafara ni kitu chochote kinachotolewa kuwa ni sadaka kwa Mwenyezi Mungu, kwa miungu, kwa pepo au kwa mizimu, ili kuepuka balaa, madhara na maafa au kupata fadhili fulani. Kwa hiyo kwa maneno rahisi unaweza kusema kafara ni sadaka mahususi anayotoa kwa ajili ya jambo fulani maalum. Kwa hiyo nadhani wengi sasa tumeelewa sasa kafara ni nini. Nadhani kwa wale Wakristo wanaelewa kwamba Mwenyezi Mungu au alimtoa Yesu Kristo kama kafara kwetu, kama sadaka ili tuweze kukombolewa. Kwa hiyo kama unapitia changamoto kama hizi, ni muhimu sana pia kutoa kafara, na unapotoa kafara au ile sadaka yako unainenea. Unapotoa kilo 100 kwa watoto yatima, basi unainenea lile hitaji ambalo wewe utakuwa nalo, na Mungu ataweza kukubariki kupitia ile sadaka. Tumekuwa tukitumia njia moja wapo ambayo ipo ni ya maombi, tukimuomba sana Mungu. Sasa ukimuomba Mungu bila kutoa kafara au bila kutoa sadaka, nadhani inakuwa ni changamoto kuweza kuondokana na hiyo changamoto. Kwa hiyo kama una shida ya kiafya, umepima hospitali zote, vipimo vyote na changamoto haionekani, tatizo halionekani, lakini wewe unaendelea kuumia, ndugu yangu, basi fata njia mojawapo hii hapa ya kutoa kafara au kutoa sadaka. Kafara au sadaka, kafara au sadaka ni kitu kimoja. Kwa hiyo kama unasumbuka, usipoteze muda, fanya hivyo, waone watu wahitaji. Wahitaji huwa wanaomba zaidi wanapopata hitaji la moyo wao. Kwa hiyo kwa wewe unayezidi kutufuatilia, karibu sana, tutashauriana na siku nyingine tutaleta njia nyingine zaidi. Asante.